Nisikilize jirani yangu, wewe nisaidie maana mimi nimetoka mara moja narudi sasa hivi. Niuzie moja 200, moja 150.
Bed.
Ah, ngoja popo popo. Nakupigia.
Malizana na hiyo simu. Ukishamalizana na simu yako,
Eh.
Udede, naomba unisikilize. Mimi nani yako?
Si jirani yangu wewe.
Unafahamu fika kwamba mimi ni jirani yako, si ndivyo?
Ndio.
Nafikiri haujui nini maana halisi.
Ah, jirani bwana, mimi nakujua bwana. Usitaki kama kusema bwana mzigo sijakuletea. Na mimi ndo naenda gengeni sasa hivi, naenda kuchukulia nyanya kila kitu nakuletea nyumbani. Hana shida bwana jirani, mimi na wewe tena. Kama unakopa mimi nakupa.
Udede.
Okay.
Always umezoea kwamba mimi nikizungumza nani msia. Leo sipo kwa msia.
Sasa lini ukawa serious bwana jirani naye, afu bwana acha mambo yako bwana.
Udede. Nachokuomba friend, kijamaa tunazungumza. Achana na
Baba.
Mama.
Sawa.
Sawa mashallah.
Abakari.
Asante sana. Mama, jambo lilonileta hapa ni ile lamu ya kwanza kabisa kuhusu mwanao. Mama, nyumbani pamekosa hivi ndo pamewaka. Yaani ashikiki aambiliki. Mama amezidi kwa magumu mama. Moto unawaka mama. Sasa najiuliza, haujakaa na mwanao kumweleza?
Yaani baba, yani sijawahi kukaa naye kwa sababu kwanza nilikuwa na huyu shemeji yako na shemeji yako ana mambo mengi. Kwa hiyo sasa hivi nashukuru kakaangu karudi, jambo litakuwa jepesi upande wangu, maana kaka atalisimamia.
Lakini mama, mara ya kwanza uliniambia hivyo hivyo kuwa yataisha mwanangu, kutakuwa na amani, utaishi kwa amani na mwenzio, kila kitu kitakuwa sawa. Lakini mama, sasa hivi ndo kwanza ni huwezi kuamini leo kaondoka tena.
Ndio maana nakwambia hatujawahi kukaa kwa sababu nilikuwa na huyu shemeji yako. Maana shemeji yako maana mambo mengi, kwa hiyo hatukuwahi kufanikisha lile jambo. Lakini cha kushukuru mimi kakaangu karudi, alikuwa hayupo. Kwa hiyo ni maana sasa hivi lile jambo atalisimamia kakaangu mwanzo mwisho. Amani wewe utaipata ya mkeo na mtaishi kama mke na mume vizuri tu, wala halina wasiwasi hivi.
Mama, inafikia wakati tena nashindwa hadi kuamini.
Mimi kaka yangu alikuwa hayupo, maana kaka yangu ndo ndiye tegemezi kwangu mimi. Kwa hili wallahi Mungu atalifanyia wepesi,
Sawa mama, mimi acha haina budi tu nikuamini.
litakuwa jepesi tu, wala usiwe na wasiwasi babangu. Sawa baba.
Mkeo.
Nachokuomba achana na mke wangu.
Jirani, yani mimi nikuambie kitu kimoja. Yaani katika maisha yangu tangu nimefika hapa Dar, nilivyotoka Bumbe kuja hapa, sijawahi kumfuata mwanamke nikamtongoza mimi. Mkeo mimi namheshimu sana na alikuwa ananifuata sana pale gengeni, ananifuata please, anaongea hadi Kiingereza, ananitaka kunitongoza mimi. Sio mimi nimtongoze yeye.
Sasa sijaja hapa kupiga kelele kana kwamba kila jirani asikie. Nimekuita kirafiki tu. Ungekuwa unaona wewe una umuhimu ungenitafuta ungezungumza. Lakini mimi nimekufuata kuambia tu. Sawa? Ungekuwa unafahamu maana ya ujirani mwema na hii si ungeng'amua fika nini ambacho mimi nazungumza.
Lakini sijang'ata.
Nimekuja kukwambia penzi tu. Wala sijaja boshari.
Jirani bwana.
Ila nitapokuja mara ya pili ndipo utanifahamu mimi katika sura yangu ya tatu.
Ah, sema jirani bwana mshari tu. Wewe sema umekuja kishari tu bwana. Ah, mimi nakwambia bwana, nakwambia ukweli bwana.
Udede. Muungwana akivuliwa nguo huchutama. Najua uelewi tafsiri ya haya maneno. Mimi nimekuja hapa kama muungwana. Si tayari umeshanivua nguo? Wewe unajua sana kutembea na wake za watu. Lakini sijaja kupaza sauti. Nimekuja kijamaa tu kuambia kama jirani mwema. Kaa mbali na mke wangu.
Sawa brother.
Mimi nimemaliza.
Lakini kuwa makini.
Nachokwambia yule ni mke wangu mimi. Na hujui wewe uchungu wa mke. Ndio maana unaona mimi kana kwamba nazungumza ni katuni. Ila iko siku utakuja kulia na utatoka machozi ya damu.
Sasa mbona kuwa mkali?
Sio mtu wa kuzungumza sana. Leo nimekuja kirafiki, kijamaa, ili baadaye usije ukaniona mimi mbaya. Bro, haya maisha. Alafu ambacho kijui, yule ni mke wangu mimi. Cheza na mimi, sio familia yangu. Wewe endelea kuongea.
Sawa. Hapo tu sijang'ata unakuwa mkali hivyo. Ningeng'ata wewe si ungeniua wewe.
Endelea kuongea, utanijua mimi ni nani.
Na kilegeza tu, kazi anayo.
Wewe zungumza, hilo utakuja kunijua vizuri. Wewe hujui mke anaume kiasi gani?
Oa, vipi mkubwa?
Safi tu ehe.
Mbona hivi?
Shemeji yako si unamkumbuka? Matatizo yake ya mwanzo yale yamerudi tena.
Oa bi mkubwa. Namuelekeza mwanao. Oa, sikia mwanangu shemeji. Unaona kuanzia leo hizi kesi zako za ajabu ajabu hizi. Yaani kuhusu na dada yangu. Oa, marufuku kuzileta kwa bi mkubwa. Yaani mwanzo na mwisho, mimi nakupangilia mazingira hapa. Afu baadaye tutakuja kuona na wabaya kweli kweli yani. Nilikuuliza kabla hujamuoa, nilikuuliza, wewe unamjua dadangu vizuri? Wewe ulisema vipi? Fresh unamjua. Na nikataa mazingira kama haya. Hizi sheno tuleta nyumbani michoro tu hapa. Kila siku nakuja tu mwanangu. Jua kulimaliza mwenyewe swala lako. Mimi mamangu ana pressure ujue. Ana malazi kwa hapo alipo. Tusije tukatafuta na wabaya ujue. Sio nielewa mwanangu? Ndio maana wanaume tukomboa nini? Na kolomelo. Mimi nakuta nakugumia katika vipindi vingapi? Lakini mimi nakaushia fresh kinyamsisi. Oa. Oa bi mkubwa. No kwa masozi tu hapo yenyewe. Mungu yeye niongeza mkate nikala vitu vyangu.
Aso nyingi za mama yangu nasimama, si unajua ndio baba na dada namtizama.
Namshika napomshikaga,
Ah.
namgusa napomgusaga,
Ah.
namweka napomwekaga.
Ah. Hatari.
Kijana,
Ndio mheshimiwa.
habari yako?
Salama kabisa.
Kwanza una kesi na mdogo wake Kim.
Mimi tena.
Ndiyo,
Mimi sijaja matatizo ya Kim mimi.
hayo tutaendelea nayo, lakini una kesi na mdogo wake Kimu.
Sawa, yule kesi ninayo, wewe umejuaje? Afu yule mimi yule mtoto mdogo tu asumbui.
Unasemaje mtoto mdogo na wakati kamshika mpaka ndevu mganga Kineno?
Kakushika ndevu.
Ndiyo.
Huyo kakuweza wewe tu. Mimi haniwezi hata kidogo yule.
Sawa, finika kombe,
Sawa.
lete shida yako.
Hilo ndo la muhimu. Mimi nimekuja na jambo langu bwana. Linalonitatiza.
Ndiyo,
Tangu unipe ile dawa mara ya kwanza, pale naona watu wanafurika. Unajua kuna foleni? Yaani nauza mpaka nauza tena.
ndiyo.
Watu ni wengi. Sasa inafika wakati siogi. Muda wa kula nakosa, ndio unaona napungua nakonda. Yaani vitu vingi sivifanyi kwa sababu wateja wanajaa.
Wenye usitoke, tulia. Ehe,
Nilikuwa nataka unipunguzie. Wateja wao wanakuja kwa siku hata wanne au watano. Na wao mchanganyiko, sio wanawake tupu.
ndiyo.
Ehe, unitafutie dawa hiyo ndio unipe.
Au kwa wiki aje mmoja.
Hapana, utakuwa umeua soko. Fanya kama watatu wanne.
Basi sawa, nitaongea na mzimu Kineno nungu tukanika katika shilo kumehida kwalikuli, atafanya hiyo kazi. Ndiyo. Basi unaweza ukaenda, hilo jambo lako limekwisha.
Ah, sawa. Hamna shida.
Ameniachia kido,
Ah, kidonda.
ameniachia kido,
Ah, kidonda.
we mama kido akipo,
Mame, kidonda.
ameniachia kido.
Ah, kidonda. Yaani kijana kwako mimi nafaidi mingi sana yani. Haya bwana.
Kwisha.
Haya kaka, ewe ujio wangu kwako kaka ni yule binti yetu, kwa yale matatizo yake yale yaliyotokea kuhusu yeye na mume wake. Maana nilimwambia huyu bwana mpwa wako yule wa kiume, tukae tuyaongee kilichonitokea, kweli hataeleweki yule. Kaona bora nije ndugu yangu, tukae tuyazungumze huyu kijana ili Mungu alete.
Kwanza nipende kukushukuru dada yangu kwa kunifikishia hii taarifa na kama unavyonielewa mdogo wako, lakini kwa sasa kama unavyoiona hali yangu, siwezi kufanya kitu chochote kizito, na kulingana na mazingira niliyokuwa nayo sitoweza kugeuka kuwa simba kama hapo awali, lakini nikuhakikishie, nitamwita binti yako, mimi nitaongea naye. Natumaini kwa nguvu nitazokuwa nazo juu ya maongezi haya atanielewa vizuri sana.
Tashukuru sana kakaangu, kwa sababu mpaka nimekuja wewe ni ndugu yangu, Tuyaongee haya, mtoto arudi kule kwa mwenzake.
Basi sawa dada, lakini kwenye hili inabidi tumuombe sana Mungu. Natumaini tukimuomba yeye kila kitu kitaenda kuwa sawa.
Ni kweli, maana Mungu kaka ndo kila kitu.
Amina dada.
Kaka, kwa muda wote nilofika hapa sijamuona wifi. Yuko wapi wifi?
Mganga tayari, nimani jambo langu litaenda kama nilivyotaka.
Ulivyofukia hapa, matatizo yako, shida zako, fujo zako zote ulizokuwa huzitaki, tumekuja kuziweka hapa.
Mganga, nina imani wanaume wenye hela nitawapata kama wote, nataka nikipita zisikosekanike. Yaani wenye renji, wenye Prado hapa kwangu nataka wasitoke.
Nakwambia vipi, mzimu Kineno umekukubali kwa sababu hakuna mtu aliyotoa hela nyingi tofauti na wewe.
Dada, sijui nieleze nini juu ya hilo, lakini haya yote unayoyaona ama unayoyauliza jibu lake ni moja tu. Mke wangu sasa hivi hana tofauti na mwanangu, tabia zao ni zile zile.
Mtihani.
Ni mtihani mzito sana, lakini kama nilivyokuambia hapo awali, wewe wala usiwaze wala usifikirie sana. Mimi natumaini kwa nguvu nitakayotumia juu ya mwanao ataelewa na atakaa kwenye mstari. Wewe kinachotakiwa dada yangu, kuwa na amani, kuwa na furaha, kila kitu kitaenda kuwa sawa.
Kakangu, tashukuru sana kama utaliweza hili jambo.
Basi sawa dada yangu, karibu sana. Bila shaka mimi nitaongea naye na na imani kabisa kila kitu kitakwenda kuwa sawa.
Okay, ndio maana nikaja kakaangu. Maana panapo mwanaume huwa hakiharibiki kitu.
Karibu tena, karibu tena dada. Asante.
Haya kaka.
Oa. Vipi anti?
Tatizo la kakako hili.
Mbona Juma maneno vipi kakangu mjombangu?
Tatizo la mjomba.
Asa mbona tushirikisha kama familia sasa? Eh? Na maana mjomba anakuja kumzika, si ndio? Njia panda. Oa, unatuleta ufezuri wewe? Unatujua sana, si ndio? Oa, unatuzingua unajua. Eh? Oa, sikia nikwambie kitu kimoja. Sikiza. Si masuala fezuri si hatutaki katika familia yetu. Ndio maana mjomba wangu haponi yule pale.
Wewe kijana, pita na njia, tunafanya kazi hapa.
Oa wewe. Sikiliza nikwambie mwanangu. Mimi siogopi mganga wala nani katika maisha yangu mwenyewe, kichwa changu manyanga tu. Kausha mjomba, unijui, sikujui. Unakuja na kesa watu wengine kama suma njia panda na mgani vipi unakuja? Oa wewe mjomba, hizi familia hizi.
Sasa wewe kijana unaongea sana, unachamba umbea mbele ya mganga Kineno, unachamba umbea, unaniweza?
Ah.
Nitakubadilikia sasa hivi.
Mimi wewe unanibarikia mimi?
Ndiyo, tena utakuwa sisimizi, kunguni, kiroboto, sumu ya panya.
Wewe unajua shengesha si ndio? Mbona nyami baharia letu? Ili ah, oa wewe.
Nisikilize,
Kausha. Kausha mjomba.
angalia bango.
Sasa angalia nitakukita kweli. Oa wewe. Ndio. Mama tupo. Kausha. Wewe wewe. Pole pole. Wa mjomba.
Nakuhadisia nini kwa mume wangu? Mchawi nini wewe? Mjomba wangu kila siku mjomba wangu anaumia, mjomba wangu haponi kwa ajili yako. Mjomba wangu anaumia. Na usipo hivyo. Shamba kata kwa kata. Ukuli wewe twende huko, acha mambo yako unaweza kuongesha. Kausha tulia.
Mjomba, vipi tena nyumbani kwangu na mapanga, alafu umekuja na mganga umemtolea wapi?
Oa mjomba, nisikilize nikwambie kitu kimoja mjomba. Mimi baharia mjomba, unatambua hilo au sio bwana? Umeona wewe hapa mjomba? Umeona mwana shangazi? Oa mimi nakuta hapo kati mjomba, mazingira fulani njia panda. Pale njia panda mjomba anasimika sima vitu vyao mjomba. Wewe anakufunika huyu mwanamke.
Mume wangu, nilienda kutibia swala lako la mguu. Haki ya Mungu nakuapia.
Oa kausha shankinki wewe. Oa mjomba. Huyu anafunika wewe ndio.
Mume wangu nisamehe mimi.
Shut up!
Mume wangu, naomba unisamehe.
Kaa kimya. Mke wangu, nakuelewa vizuri sana. Yaani nakuelewa wewe. Lakini mume wangu
Mume wako.
Tulia mako nani?
Yaani ninavyokuambia maisha jinsi yalivyokuwa magumu. Hali ngumu, mazingira magumu, kazi ngumu, pombe tunazokunywa.
Oh, samani brother.
Ndio kaka.
Nilikuwa namuulizia fundi Mangungu.
Yaani brother, ukimzungumzia fundi Mangungu, I am me. Yaani ukinitafuta mimi, ukinisearch kwenye Facebook, TikTok, Instagram, andika Fundi Mangungu Originals.
Sasa wewe kama fundi Mangungu, mimi ndiyo Mangunguli mwenyewe. Umenyelewa? Umezoea kutapeli watu, kuibia watu. Sasa umeyakanyaga.
Omba unasumbua banke. Oa mjomba, mtoto vipi mjomba? Oa mjomba unamwelewa mtoto? Oa wewe mjomba, mjomba. Umesikia mjomba? Wewe na mkeo mtajuana wenyewe, lakini umeona ushankinki huyu? Mimi naondoka na wewe. Wewe tu tulia wewe. Nyanyuka, nyuka, nyuka. Ni watoto warembo tu bonge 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 mnatamata salao au sio? Wewe mke wa mtu kabisa dakika kabisa. Oa wewe, mimi nitakuumiza wewe. Mimi nitakuumiza, umesikia maisha yako? Oa mjomba, wewe unadili na ushangingi wako huyo. Afanye poa.
Unapiga mzimu.
Tuondoke bwana. Tuondoke. Lingani. Oa, mjomba. Mjomba, nisikize kwamba kitu kimoja mjomba. Hii nyumba ya ulisi tu. Wewe na dada yako. Ila umemwona shangingi wako? Atakupotosha mjomba. Ndio maana kila siku poni mguu. Oa mjomba, angalieni wanawake wa kuoa time moja. Si mabaharia mjomba, tunaelewa, lakini huyu mimi naondoka naye.
Unaenda unifanya nini sasa?
Oa tulie mjomba, tambua nyumba ya ulisi. Tuondoke.
Ni mganga tu jamani.
Oa tuondoke.
Nimekwambia nenda nani?
Haya mwenzangu, mbona uko hivi mjukuu wangu? Mbona nakuona kama huna furaha furaha, mnyonge mnyonge vipi?
Yaani wewe acha tu.
Mhm.
Yaani nahisi vita ishakuwa vita baridi kabisa.
Mm.
Yaani haya maisha yangu nahisi nimeyakurupukia kabisa bibi yangu.
Kivipi? Ndio. Asa. Inafikia hatua hiyo, wanakufanyaje kwani hawa watu? Inakuwaje kwanza?
Yaani bibi, napitia magumu, napitia changamoto bibi kwenye ndoa yangu, nateseka.
Ah. Mm.
Yaani bibi, mimi napigwa tena bibi, mchana kweupe
Mm. Mm. Unapigwa.
napigwa, nazalilishwa mtaani kote tena na mapanga bibi. Yaani bibi, eti kisa yote kumpambania mume wangu mimi bibi.
Mm. Mm.
Yaani napigwa kwa sababu ya kumpambania mume wangu mimi bibi.
Maana hayo sasa ndio kuwa uyaone na unayaona kweli.
Bibi, samani kwa sababu sikukwambia, ila aliniambia mimi nisikwambie.
Mm. Mm.
Mume wangu mimi kapata ajali, kavunjika miguu bibi, mume wangu anatembelea magongo.
No. No. Alafu nataka unifiche hata mimi.
Yaani bibi, ile familia ni wakatili bibi, wale watu nusu wauaji kabisa.
Hiyo familia mbaya. No.
Yaani wananipiga mimi eti kwa sababu nampambania mume wangu aweze kusimama tena, tuendelee na maisha yetu bibi.
Mm. Mm. Sasa ninachokwambia nasema hivi, hawa wanaokupiga pamoja ndio kuwa uyaona, lakini sio kama hivyo. Mm. Sasa mimi hili jambo nitalivalia njuga.
Sawa bibi.
We Sham, hebu njoo bwana, leta simu yangu haraka.
Sikubali. Tena sikubali.
Hii hapa bibi.
Haya.
Wewe na wewe muda wote nimekuja hata kuja kunisalimia.
Shikamoo dada.
Marahaba. Bibi, mimi naomba niwahi, maana watu wenyewe wa familia ile. Hapo kwenye nimefanya kutoroka.
Haya. Na haya mwana kwetu, nenda, lakini ulijue kabisa kama mimi hili jambo nitalifanyia kazi, siwezi kukubali. Siwezi wewe uonewe mjukuu wangu kwa hapa. Na mimi bibi yako bado ni hai. Sindikize, sindikize dadako. Haya jamani.
Dunia simama nipumzike, maumivu naomba uniache, kilicho ndani yangu moyo jistiri, chozi lisinitoke.
Su. Mambo Su. Nimetoka mtaani kwenu huko, nimemtafuta sana mama yako mdogo sijamuona. Vipi, ulifanikiwa kuonana naye?
Mimi sijui hata alipo kwa kweli.
Unajua mama yako mdogo ananichanganya unajua. Simu zangu hashiki. Leo siku ya tatu namtafuta, simuoni. Sasa sijajua ni kuna tatizo gani.
Mimi mwenyewe sijui alipo.
Sema wewe mwelekeze kwamba mimi nilikuja na ujio wangu kwamba nina shida naye. Anitafute kabla sijamtafuta. Mwambie kabisa. Ujinga alioniletea kuja nyumbani kwangu, kaja na bahasha yake sijui kamtuma kule, kaja mtaani kwangu, kaja kunikanyagia mimi mtaani kwangu. Mtaani kwangu kweli? Yaani mwelekeze kabisa. Mimi ndo ngonga mtu wa kazi, nikipewa kazi waga nafanya kazi, sipendagi ujinga kwenye kazi. Oa, huyo bahasha yake lazima nimtafute.
Kwanza bahasha yake gani?
Kuna jamaa wake anaitwa Kimu.
Kim.
Ndiyo Kimu, ananyanyua vipara hivi. Yule kwa ni vipi?
Achana, sio watu wa mtaani tu ambia achana.
Sikiliza sasa, habari ndio hiyo, mamako mdogo mwelekeze vizuri yani. Ujio wangu ndio huo, kwamba namtafuta, mwambie nitafute kabla sijamtafuta. Takachokuja kumfanya, hata kuja kusahau. Ngonga kazi Mbagala yote wananijua mimi nani. Nina wana kibao. Sichelewi kuwaita kizazi jeuri, sichelewi kuwaita masadari kuja kuvuruga mtaani kwake pale. Oya. Kaya kanyaga, mwelekeze, habari ndio hiyo.
Dunia simama nipumzike.
Nilijua shanga kumbe siyo shanga, meno ya watu. Nilijua shanga kumbe siyo shanga, meno ya watu. We shanga shanga kumbe siyo shanga, meno ya watu. Yeah. Shanga shanga kumbe siyo shanga, meno ya watu.
Mganga, mi nimekuja. Naomba unisamehe kwa yale yote yaliyotokea siku ile. Nisamehe sana, familia yangu ndivyo walivyo, ni wakorofi wakorofi, sijui hata nikwambieje mganga.
Hey, nikusamehe nini? Sikutaki katika kilinge changu. Ondoka.
Mzimu Kineno, nisamehe mwenzio, nimekuja nina shida.
Wewe umeandaa mashambulizi na familia ya mumeo waje kumzuru Mzimu Kineno. Mimi nimeshindikana, ndiyo maana wakaamua kuja na mapanga. Mimi siyo yule lijali yako waliomgodogoa mguu. Sasa unarudi tena unataka umsababishie matatizo Mzimu Kineno.
Jamani, naomba unisamehe mwenzio. Jamani mganga.
Ondoka, nitakugeuza kwa chura hapa.
Kumbuka watoto.
Shanga, hey! Shanga, shanga, shanga. Hey, hey, we. Emka hapo kwanza. Haya, ninakupa nafasi ya mwisho.
Alhamdulillah. Nafasi gani hiyo tena?
Ulikuwa unatakaje?
Ehe, hapo hapo sasa mganga. Yani nilikuwa nishaanza kuvurugwa. Narudi nyumbani na shida iliyokuwa nayo nzito ile. Mimi shida yangu ni ile ile, jambo langu lile ile, nataka nifanikiwe. Yaani nataka nipate wanaume wenye hela, wanaume wenye sasampa. Yaani nikipita zisikosekanike. Mambo yangu yaende hivi, mganga Kineno.
Sasa Baada ya dawa ya siku ile, yule shetani barazuli ya kuyafanya yale alivuruga kila kitu, kale katoto ka 2000. Lakini nitakuombea kwa mzimu Kineno, sawa? Kuna dawa nyingine leo baadaye, hiyo ndo itakuwa Konki Master.
Mambo yangu atenda lele lele.
Yani yatakwenda hivi kama mwendo kasi,
Sawa, baada ya saa ngapi?
nitakwambia, lakini tena haitokuwa kwenye njia panda, hiyo itakuwa chumbani. Nitakupa dawa hiyo hatari, Konki Master.
Yaani mwenzio mimi hata unipeleke makaburini, yaani kwa sababu nataka jambo langu linyoke. Niko tayari.
Ndiyo. Nimekusamehe kwa sababu hujawahi, unaweza kwenda. Hai tawile. We shanga shanga, kumbe siyo shanga, meno ya watu. Shanga shanga, kumbe siyo shanga, meno ya
Oh, Kishefa mwanangu. Oh, unajua ndani ya siku mbili tatu hizi hapa mimi sielewi hata kidogo blaza kaka.
One time moja kuna vitu mwanangu inabidi upunguze. We kumbuka tutoka huko bondeni kule masiala masiala hakuna. Eh? Mtu umemfanyia maseke kidogo kisu, umevimba, biashara imeisha. Kwa sasa kama umeamua kurudi mtaani kusebenza na vitu vingine, punguza. Lesi sana.
Sasa shina vipi mwanangu mwenyewe unaelewa mimi mkubwa wangu yule pale mgonjwa au sio bwana? Alafu mimi ndo baba, mimi ndo kaka. Alafu huwezi kuamini mwanangu Kishefa. Dadangu wenyewe ile kasipetuka kwa bwana wake, kwa yule mumewe mwanangu. Unaona kama wiki haonekaniki wapi alipo. Kwa hiyo unakuta mwanangu mimi kichwa kinavurugika. Alafu maisha kule unaona bongo watu wa bongo wengi. Wengi wanadharau Kishefa. Kwa sababu mimi ninachokifanya mwanangu Kishefa, yule atanidharau mimi. Oh, mimi namkili pale pale.
Kaka, mimi nafahamu fika. Yaani wewe unavyoishi na mimi ni kama baba na mama, yani mtoto na baba na yani kama familia. Yaani chako changu, changu chako. Eh? Wewe nini ambacho uelewi? Sasa hivi watu wanaona mimi na shine tu hivi, hapa mtaani kumekuwa gumzo. Yaani nazungumziwa. Kwani jamaa ana dili gani? Eh? Hizi mali unazoniletea mimi nazopiga dili nini nafanya maisha yangu, mimi vitu vinaenda, familia inaenda chooni. Lakini Waswahili bado roho inawauma. Unakumbuka juzi kwa baba yako kule? Sasa mimi unataka kuniletea mimi ngoende.
Ehe, Anko Kimu bora hata nimekuona. Yaani nilikuwa nakutafuta kama ninavyotafuta nguo yangu ya ndani. Yaani sikiliza nikwambie, hayo mambo ya ugomvi, chuki naomba tuyaweke pembeni. Lakini hichi nilichokisikia ni kikubwa sana. Watu wanakuzungumzia mabaya. Nani yule mdogo wake mamake mdogo Shu yule. Walikuwa wote wanakuzungumzia mabaya. Nimemkuta mtu mweusi, mweusi kama lami ya barabara. Oya, anakupania mabaya, anakupania popote atakapokuona.
Kim. Sasa mimi nakwambia mwanangu, hamna kuchelewa wala nini, twenzetu tukiamsha. Mimi napenda ugomvi kuliko kula mwanangu. Hii mimi nakuelekeza. Wewe si unapajua vizuri?
Ndio.
Oh, kausha Kishefa, kausha.
Tuondoke mwanangu. Hizo pigo gani unaleta Kim?
Kausha Kishefa, kausha.
Ah.
Oh, wewe sikiliza nikwambie kimoja anti. Si unanielewa anti? Mimi habari zako sizitaki. Mimi sitaki mazoea na ujamaa wala na wewe hata kidogo. Yaani kama ifanye maisha yako nifanye maisha yangu.
Lakini hizi taarifa ninazokufikishia zina ukweli. Eh? Haya mambo ya chuki yaweke pembeni kwanza, angalia hichi kitu kilichoko mbele yako.
Nyamanza hivyo hivyo. Jichenge. Afu la kwangu lile la kwangu, la kwako lile nani? La kwako.
Imekuwa hayo.
Wewe una udugu na mimi wewe.
Haya, ujumbe ndio huo.
Toka hapo kwanza wewe. Wewe vipi? Wewe wenyewe yule jao tu mwanangu. Amini nakusikiza kwa kile Kishefa.
Sikiliza mwanangu.
Unaona yule? Yule jao tu mwanangu, amini ya kwamba ngondo tu.
Kim, mimi nimetoka kukuambia sasa hivi. Mara kibao nimekuwa nikikwambia kuhusu hii mipango yako. Sasa umeona ushamba huo. Chula anakuja maskani, unaona dharau hizi. Ili na sisi wengine tuharibie maisha yetu na nini?
Oa kausha wewe Kishefa, usio chula anti yangu unajua. Huyu hii mali ya mjomba wewe Kishefa. Hii mali ya mjomba mwanangu.
Au kamwe bwana.
Tusivurugane mwanangu. Mimi nishakuelewa vipindi vyako.
Mimi nakwambia au kamwe.
Baridi mwanangu, mimi hapa nishakuwa hata sielewi. Ngoja niingie kwa Yoshu, nimwambie huyu mshikaji yupi kwa sababu mimi hata sielewi nani huyo mwanangu.
Wewe kama unaingia ingia mwanangu, mimi nipo.
Au vipi?
Na hapa kwenye ushantoa kwenye mood.
Shauri umweli wapi mwanangu? Hizi ndo vita mwanangu, maisha yako si unajua mwanangu blaza na Kishefa. Yaani ndo maisha ya hapo. Unaona kule bondeni, si hatuwazi wala nini, usiwaze bwana kama mkubwa, mimi nitalimaliza ile.
Sio kweli bwana, Chula anakujaje maskani babu? Huyu siku anatuletea mavi hapa. Ah.
We Najma, babako yuko wapi? Najma, sinaongea na wewe. Babako yuko wapi? Ehe, na nilikwambia nini kuhusu simu yangu kuchezea game? Si nimekukataza kuchezea simu yangu game jamani. We Najma, mbona unakuwa hivyo? Una shida gani? Eh? Yaani naongea na wewe kabisa unachezea game. Babako yuko wapi?
Lakini mama usingenisalimia.
Kwa siku hizi unanifundisha jinsi ya kuishi, si ndio? Yaani mimi nikusalimie wewe?
Hapana mama, wewe umenikuta. Unapaswa unisalimie.
Sio kwamba wewe ndio utakao unisalimie mimi. Mimi ndio natakiwa nikusalimie wewe. Hizo adabu za wapi? Nakuuliza babako yuko wapi? Najma, babako yuko wapi?
Ndio napenda kukaa na baba yangu, anifokii kama wewe.
Oh, kwa siku hizi tunafundishana jinsi ya kuishi. Sasa nisikize nikwambie. Tutaangalia kati yangu mimi na baba yako ni nani mwenye muhimu kwako. Tutaona. Nakwambia tutaona.
Hey. Dunia simama nipumzike, maumivu naomba.
Ehe, shoga yangu nimekumbuka. Mbona sasa hivi huji shule mkoa mtolo mtolo?
Aya, wewe toka lini ukaa na mke na habari za shule?
Kwani usomi mpaka nisikwambia habari za shule au?
Wewe ukisoma inatosha, soma unikomboe mimi, sio kila mtu mpaka asome. Tena uko leo naomba ukome, kuna basi kusoma sitaki.
Kwa hiyo ugomvi shoga yangu basi.
Ndio hivyo, ndio hivyo. Mimi sijui kusoma. Wewe kwani ukisoma yeye mpaka na mimi nisome? Tufuatane tena kila mtu anasoma.
Lakini mamako sikakuanzisha ungekataa shule ya msingi.
Bwana.
Oa wewe vipi hapo?
Shikamoo baba mdogo.
Wewe mamako mdogo yuko wapi?
Mimi sijui.
Wewe hujui vipi mamako mdogo si ndo unakaa naye
Mimi mwenyewe sijamuona hajaniaga.
au vipi? Na wewe mtu wako kuja kunitafuta nani kwa?
Mimi mwenyewe simjui. Kaja pale kajielezea, sijui wewe ndo umempiga, akasema anakutafuta, yani kasema akikukamata. Anakutafuta vipi?
Asa mbona anakujua mpaka amekufuata wewe?
Yeye akasema mimi ananijua, anajua na Odo kwa na mimi ananijua. Mimi simjui, akasema ananijua hivyo.
Unaleta machegeka si ndio? Mimi nipindishie maneno wewe. Mimi nikikueleza kitu, nikwambia kitu, nikikuuliza unijibu inavyotakiwa, sawa? Sasa mwambie na mamako mdogo. Akija tu muelekeze. Alikuja bandugo Kim na amesema umtafute kabla hajakutafuta. Sasa wewe nengeneka. Unaletewa taarifa uje kunitafuta.
Odo anajua kuyazua. Mtoto kitu.
Baba, kati ya mwanamke na mwanaume yupi kiongozi katika familia?
Mwanangu, siku zote kwenye familia mwanaume huwa ndo kiongozi na sio vinginevyo.
Mbona mama nakufokeaga sana?
Hapana mwanangu, mimi na mama yako huwaga tufokeanage, ila tunaelekezana tu kulingana na mazingira yaliyokuwepo. Alafu si unajua mimi nampenda sana mama yako, kwa hiyo kuwa na amani, kuwa na furaha. Mama yako hajawahi kuninyanyasa wala kunitesa baba yako, tunapendana sana.
Baba, nimekuelewa. Pia sipendi uwe mnyonge.
Sawa mwanangu, baba yako sio mnyonge, na baba yako shababi na ana nguvu.
Jamani, mume wangu, nilikuwa nawatafuta nirudi sokoni naangalia kokote hamna. Kumbe mpo huku na mwanao tena. Nilikuwa na maongezi na wewe kipenzi changu. Bibi, nimeshalipia kingamuzi. Nenda kaangalia zako katuni mwanangu. Naomba unisamehe kwa yale yote yaliyotokea juzi. Najua siku mbili hizi tatu hatukuwa sawa hata kidogo. Kweli najutia nilichokifanya, lakini naomba unisamehe mume wangu. Please. Haya maisha yanayoendelea humu ndani mimi sijayazoea.
Mke wangu, unajua fika katika maisha yangu mimi na wewe Siwezi kufanya kitu chochote juu ya mahusiano yetu, na ndio maana nikakuoa nikakuweka ndani. Na hata hayo yanayotokea baina yangu mimi na wewe, natumaini tu ni mipango ya shetani kati yetu. Lakini ukizungumzia moyo wangu, ukiuzungumzia unafsi wangu, ama mimi nilivyo, unajua kabisa nakupenda. Moyo wangu unakupenda, nafsi yangu nakupenda, na kila kitu cha maisha yangu kinakupenda pia.
Asante mume wangu, na mimi naahidi kubadilika na kuwa mwanamke mwema kwako.
Kutokana na wewe mwenyewe ushayajua hayo makosa na kama ulivyotubu hapa ama kuyasema, mimi sina shaka. Mimi ninachoombea tu ndoa yangu iendelee kudumu na iwe yenye amani. Kwa hiyo kuhusu hilo mke wangu kukusamehe, mimi nishakusamehe toka hapo nyuma. Kuwa na amani kabisa.
Sawa mume wangu, naahidi kubadilika kabisa, yaani naahidi kuwa mke mzuri kwako, sitokuumiza tena kipenzi cha roho yangu. Nisamehe sana mume wangu.
Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia dadi, sipendi tena hii hali ijirudie.
Nafurahi kusikia hivyo.
Okay. Sasa baby, unajua mimi nilivyokuwa sipo nilikuwa nimeenda sokoni. Nimeenda kukuandalia kitu unachokipenda. Kwa hiyo naomba niende jikoni nikakupikie.
Unajua baada ya kula kinachofuata.
We hujapona. Miezi 6 ndo unaruhusiwa kula vyakula vingine. Sasa hivi vyakula tu vya kiroho na kimwili ndo vinakufaa. Muone. Na nitakupeleka kwenye maombi upone haraka maana muumiza hata siri.
Sawa sawa.
Dunia simama nipumzike, maumivu naomba uniache, kilicho ndani yangu moyo jistiri.
Mwanangu na wewe njoo kae hapa.
Nilikuwa mimi nimechoka kichizi, nataka kwanza nikapumzike, afu labda hapo tuje kuzungumza baadaye.
Haya maneno babangu yana muhimu sana. Njoo kwanza mara moja.
Ah, bi mkubwa bwana.
Kuna swali linanitatiza sana. Hivi tunavyoishi mimi bado sijaridhika kwa kweli. Nataka tutoe tofauti yako wewe na baba yako, tuzitoe tofauti. Tuishi kama tulivyokuwa tunaishi mwanzo.
Bi mkubwa. Yaani mimi nikajua unaniita jambo gani rafiki yangu. Masuala ya baba yameingiliana vipi katika hii nyumba?
Sasa jambo gani jambo hili baya? Eh? Kwani mimi nani?
Wewe ni mama yangu.
Sasa
Sasa inahusiana vipi bana masuala ya baba?
yule baba yako, maana ya kukuita tuongee, tupate mwafaka, muishi vizuri wewe na baba yako. Na yule baba yako mwanangu, hamna mwana asiye na baba wala asiwe na mama. Hivyo vitu havipo. Yaani mimi mwanangu, ridhaa yangu mimi katika nafsi yangu, nataka uongee na baba yako vizuri, tufanye tofauti ziishe mwanangu. Na kuomba, sipasi kukuomba, lakini nataka liwe hivyo mwanangu.
Mimi babangu mimi ashatangulia. Yule alonilea mimi ndo babangu.
Ha?
Yule alizijua aso zangu mimi toka ngali mdogo. Huyu kwa kweli nikatatoka na miaka 3.
Sikia nikwambie kwanza wewe mtoto, yule ni baba yako mlezi ambaye ndio aliyekulea wewe, si baba yako mzazi yule. Baba yako mzazi naye mzungumzia ni huyu mliokuwa mmekorofishana. Ndio nataka zitoke tofauti, uwe na baba yako mwe sawa. Lakini huyu unamsifia, unasema alikulea, alikufanyaje? Huyu ni baba mlezi tu. Hivi unanielewa kwani mwanangu? Eh?
Maisha ya kweli bi mkubwa ananikosea sana. Yaani mechi halali bi mkubwa mimi nakuchana unanikosea. Tena unanikosea kweli kweli mwanao. Afu unaelewa kabisa sio mtaka kupindisha pindisha katika maisha yangu mimi sipendi. Ila siku nikwambie kitu kimoja bi mkubwa. Mimi simfagili yule mzee sababu ana pesa, ana nyumba nzuri, ana maduka. Mimi sifagilii vyote hivyo.
Hebu sikia nikwambie kwanza mwanangu. Yaani hata kama ilitokea matatizo hayo unawasema huo ni ugomvi wangu mimi na yeye. Wewe haukuhusu, ni mtoto na utabaki kuwa mtoto.
Basi mimi naondoka. Usije ukaniforce. Yaani nikajua hapa tunakaa hapa tunaongea masuala ya dada ameondoka kwa mume wake, sio chini ya wiki sasa hivi. Unakuja kuongea masuala ya mzee. Mimi mzee ananilisha au ananivalisha? Matatizo yangu mimi na hakimu mwenyewe bi mkubwa. Ndio maana napambana katika maisha yangu. Mimi najipambania mwenyewe katika maisha yangu. Sihitaji bi mkubwa, nimechoka. Unaona mwanae siku zetu kuja kuposhia posha kelele pale, kakutukana. Oh, yote navumilia.
Sawa, kunitukana sio mama yake mimi, wewe ndio una uchungu na mimi. Hayo yote yako sawa tu, yule baba yako huyu dada yako, tutafanya tu hivyo vitu vitaenda tu sawa, ili wewe kubali kwanza na baba yako mwende sawa. Kwani una nini we mtoto?
Hizo kesi nitalifikiria wewe mkuu.
Kwa hiyo haliwezekani tena hili. Wewe una nini kwani we mtoto wewe? Una matatizo gani wewe? Yaani mtoto huyu anamwangalia baba yule baba mlezi tu yule. Unafikiri bila mimi angekulea yule? Alikulea kwa niaba yangu yule. Eti baba yangu, baba yangu, baba yako yule. Mtoto mshenzi kweli yule.
Yeah. Hinokolo kumihinda kuchiro. Wewe ni mtoto mzuri kwenye mapokezi ya dawa. Hatimaye leo tumefanikiwa moja kwa moja. Sasa mambo yatakuwa mazuri. Yeah. Tunasikia kina Kineno wanataka kuja kwa sababu wamefurahi, dawa imekwenda vizuri.
Sio shida zangu, lakini mwenzangu mizimu inafaidi. Wewe sio yaani wewe nenda palipo mwepesi
Lakini hata hivyo, hii sasa ndo kiboko. Dawa niliyokupatia leo ndo dawa kubwa kuliko kutoka mzimu Kineno. Hapa mambo yako leo, shida zako, matatizo kwenda kule. Sasa mambo burbur.
wewe.
Ndiyo
Asante bwana, umejua kumfurahisha.
maana Chiba Magongo ana wivu. Lakini sasa na kilichobakia sasa, kwa sababu unajua kabisa umeshamaliza na unajiona mwepesi hapo ulipo, kilichobakia utoe sasampa tupeleke mzimu.
Sasampa?
Unashangaa tena.
Yaani mimi nikupe wewe hela?
Dawa tuliyokupa, dawa iliyoagizwa kutoka kwenye mzimu mkubwa hapa duniani, mzimu wa Kineno. Na Kineno ndiyo aliyosema kwamba inabidi ukae staili 7.
Mambo ya dawa ni ya dawa. Yaani mambo nikija pale kilingeni kwako kukupa laki laki mbili, najua pale umenitibia. Nikiwa kwenye kazi hii, hii ndio kazi yangu. Yaani hapa alipo mimi nataka changu afu unaniambia tu nataka chako kivipi?
Makubaliano ya mzimu Kineno na wewe. Dawa ya mwisho utatoa sasampa kupeleka mzimuni. Unajifanya leo unajiweka kindege. Dalili ya mvua mawingu. Nilichokiona kule kwa yule mjomba wako na wewe hakuna tofauti.
We tena ushike adabu yako. Tena ushike adabu yako ikushike mganga. Wewe usitake kunipanda kichwani. Dawa gani hiyo? Hivi kama ni dawa mbona ulikuwa unataka raundi ya pili? Baba, ninachotaka ni changu. Nitakujazia nzi hapa sasa hivi.
Kama nilivyokuambia kwamba nahitaji ulifanya hili jambo liende haraka zaidi ya haraka.
Sawa, nimekuelewa, ila nahitaji zaidi makubaliano katika kuwa na mke wako, maana kumbuka ni mke wako wa ndoa, na hili jambo atakalo lifahamu.
Sawa. Hili jambo wewe niachie mimi. Kwa upande wa mke wangu huko nitamaliza mimi. Mimi nataka uendelee nalo. Haya ya ndani ya familia nitayamaliza. Karibu.
Unachotaka nikaribie nini wewe mzee? Eh? Unavyoona nikaribie nini? Mimi nishakataza mzee maisha yangu. Maisha yako mimi sitaki familia yako ungana na familia yangu. Kwa sababu thamani ya ubaba hujui mzee. Alafu masuala ya kuja kumshawishi bi mkubwa wangu ni kusamehe. Wewe mzee vipi kwani? Au nipagawa sasa hivi na uzee wangu? Au nafikiri mimi nina shida vimali mali vyako hivi? Labda na shida viduka duka vyako. Oh mzee, mimi nishaaswa katika maisha yangu. Kama unaona mguu ulinyanyuka nenda South Africa na umerudi kwa mzima. Oh mzee, mimi naweza kuendesha maisha yangu pasipo wewe. Tena mimi sitaki. Sitaki mzee. Kwa sababu mzee una ubinadamu hata kidogo. Uliamua kuniacha kunitelekeza ndani ya miaka 3. Leo ndo mna thamani yangu mzee. Eh? Eti mimi najivunia na baba. Wewe ndo baba. Mzee, kaa mbali na maisha yangu. Mimi nitakuja kukuvuruga mzee. Mimi nishapagawa. Nimepagawa mzee. Alafu mwambie tena mwanao. Wewe kidada hapo mwanao mwambie Beka. Mwambie mwanao.
Iki kichwa sikiingia hata kidogo. Watu kibao wamekishindwa hiki kichwa. Kibao mzee. Mwambie acheze anapocheza. Ila mguu ukiona umerudi hapa kwako, basi ujue unaondoka na kichwa cha mtu. Kama sio chako, cha mwanao. Sitaki umrubuni mama kuhusu mimi. Sitaki na sihitaji umfuatilie mama yangu. Kaa mbali na familia yangu.
Na huyu ni nani?
Huyu ndio Kim. Huyu ndiye alisababisha kikao chetu chote hichi.
Mzee, ni changamoto. Sasa tunafanyaje?
Inabidi nimfanyie hivi ili jambo likae sawa, kwa sababu kama sikumfanyia hivi wakati nikiwa hai, baadaye ndio nitapata lawama zaidi, na mimi sitaki jambo hilo lije kutokea.
Basi sawa, nimekuelewa.
Asante.
Itabidi nifanyie kazi hili jambo kwa haraka iwezekanavyo.
Nitashukuru.